Na second topic yetu tunaongea about mobile telecommunication. Acha nikuulize, wewe unatumia line gani?
Natumia Yu na Safaricom.
Yu na Safaricom.
Natumia Airtel na Safaricom. Nilipenda Airtel kwa sababu mimi naenda East Africa. Sasa wakati kabla Safaricom haijakuwa ikienda East Africa, nilikuwa natumia.
By the time I acquired my Safaricom line, that was well back in the year 2004. I've never changed from that number. And it was because of its coverage, and most of the people that I communicate with actually are on Safaricom.
Mimi natumia Safaricom na Yu.
Factors gani uli consider ndo uchague hizo Safaricom na Yu?
Safaricom ndio ilikuwa tops by then. Then Yu nayo unajua vijana kuna time ikifikanga 10 na change line ya Yu kila mtu. Then kuna time unaweza kucall, then ni hold, then ni call msee mwingine, alafu tuobonge mtu tano at the same time.
Uko na shida ukapiga customer care. How was your experience?
Ukipiga customer care wana respond haraka sana, hawachelewi.
Hiyo ni network gani?
Safaricom.
Una agree?
Ah, uongo hiyo.
Acha niseme Yu, nimejaribu kupiga customer care ya Yu, wanachukua haraka sana. Na bado hata kama wataongea na wewe after umemalizana, wanakuuliza bado ujumbe baadaye, umeridhika na
Umekula lunch? Okay.
So lazima wajue kama uko sawa.
Airtel ukipiga customer care watakuentertain on music first, then ata respond, unaona? Lakini Safaricom, especially Sundays, huwezi wapata. Imagine nilipoteza line on a Saturday night. On a Sunday morning nimereplace. Kupata customer care ni activate hiyo line ilikuwa ni ngumu. On a Monday saa 1 ni saa 12:30 nikapiga nikapata customer care. Ilibidi niwagombanishe ndio activate line yangu.
Hata mimi ya Safaricom nimekataa. Mi na simu ingine ikifika 16 bob haiwezi call. Sasa nimejaribu hadi wa leo sijaipata wase. Nawapigia Nawapigia waniweka nyimbo zingine najua hazidai.
Bado unatafuta.
Unaona?
Customer care Safaricom inakuwa na shida because of the bigger number of the subscribers. So sometimes to access inakuwa ni very difficult. Unaweza kuwa na emergency yenye unataka at least you consult them urgently, na utapata hiyo laini kuingia inakuwa ngumu sana, especially number 100. Hiyo inakuanga muadhara kabisa.
Kwa M-Pesa hiyo ni haraka. Ikikaa maybe 10 ama 15 watakuwa wamerespond. Lakini especially kwa line, tariff, mara nini, hiyo ni ngumu.
Ni aje wase, mi naitwa Yanto Owen. Kuna kitu inajiita JBTV na advice wa vijana wote wa mtaa, sana sana wa Eastlandos, wa Far East, wa Pizza Garden, wa watch hiyo JBTV.
Ladies and gentlemen, JBTV.
Matatu.
Hello.
Hello, this is Matatu customer care. How can I help you?
There is a little bit of confusion here. I called one of your people. I told them I wanted a Range Rover Sports. Yet they are telling me they have brought me a Range Rover house. What is a house to me?
We actually don't deal in cars.
I have not talked about cars, bwana. How do you see me, bwana?
Can I give you the appropriate person to talk to?
Hey, bwana. No, you cannot put me on hold, bwana. Right now, I'm calling you via my Bluetooth lapel. I'm the one to put you on hold.
Alo Mrume.
Hello, this is Matatu customer care. How can I help you?
Zimekuliwa zote, nilikuwa nimepiga ndawa zote zimekuliwa na ndovu.
Sir, I cannot get you.
Nasema zote nilikuwa nimepiga hapa hivi zimekuliwa na ndovu miraa zangu zote.
Sir, we actually don't deal in miraa.
Sitaki ndilo, nataka tu zitengenezwe.
Ah, watu wengine.
Matatu.
Na mna prefer customer care service gani? Kuna ile inakuanga digitized, unajua for M-Pesa press 5, ama ile kuongea na msee personally. Which one do you prefer?
Msee abonge na mimi. Hiyo ingine juu na haraka. Sasa bonga mimi nasema vitu zake.
Oh, na agree.
Mimi si agree juu ule naweza muuliza maswali na akanijibu in fast.
Na M-Pesa saa zingine inatuma uende customer care kwa sababu maybe ume lost line na lazima uactivate tena ukirudi kwa M-Pesa. Saa zingine inakataa. So na ikikataa, unajua inabidi uende huko uulize shida ni nini.
According to you, mnaona hii customer care ni important?
Ni important. Ile kitu najua tu maybe ukibuy scratch card na uscratch hivi namba 2 3 hivi futike. Hawezi kukusaidia through phone.
Lazima ufike tu pale umwambie cheki, hii ni card.
I think customer care is very important, but in this context, ikuwe very effective. Because very many people will want to find out about one or two things, but it is very disappointing most of the times when you call and it takes ages for you to get maybe served by the same customer care. So if they know the purpose as to why it has been put there, it will be very efficient.
Airtel kuna siku nilikuwa na pesa ndani na nilichange pin ya kutoa pesa. Sasa ukichange wana nini pale sasa ndio wanaweza kuaccess upate pesa. Sasa kuna vile ilikuwa na shida, kuna pesa nini, wananiambia change, nika change naye kajaribu naye, nikamwambia sasa kama hii pesa imepotea, haijapotea lakini mahali naenda nikifukuzwa job nitawashtaki na mtalipa hizo. Sasa walinibembeleza akaniambia hapana, tafadhali tumekuomba subiri tu tutakuhudumia na upate pesa yako. Na walinisaidia.
Hizi companies zinaweza fanya nini basi kuimprove?
So I think they should do more. If it is employing more people or having more machines of za kuget to their customers so that usipige simu alafu naambia it is engaged.
Avoid kuwekea music. Sasa hivi unapiga unaingia na tu unawekewa music.
Wanaweza kuwekea poem ama something.
Kwanza weekend wanafaa wafanye kazi sana. Watu wengi wanafanya mambo mingi na simu weekend. Saa hiyo pengine ni mlevi ametuma pesa imeenda pahali pabaya, wale hawako. Wafanye mpaka weekend.
Companies zimesikia, lakini pia nyinyi mnafaa kujua wako na pia social networks, wengine wako na Facebook, Twitter nini, so unaweza get hivyo weekend. Lakini mmeambiwa please mtoe hizo wimbo mnaekeanga watu wakiwapigia simu, labda mtu ni Sinai victim, nyumba imechomeka, amepiga customer care, mnamwekea leo kutawaka moto fire. So please, hizo music we have banned it kabisa. But remember you can be part of this debate, unaweza pata on our social networks pia sisi tuko Facebook, tuko kwa Matatu Sema Kitu, follow us on Twitter at Matatu Kenya. Send us your comments on 8398. I was your host JB and I had fun with you guys. Take care of yourselves and one another. We'll see you tomorrow.